Ya Bongo Flava.
Nature, nature.
Bwana, live and direct kutoka pande za Ubungo Riverside. Unaona hiyo intersection nyuma yangu, unyama sana, Bongo kama Ulaya. 16 namba Tony 16, nipo kama kawa na J-Max. Day 2 tupo zetu kitaa cha Ubungo Riverside. Story yetu ni moja tu, maua ya Bongo Flava. Leo Jumanne, Juma noma. Juma Nature ni noma kwenye kitu gani? Kutokana na namna ulivyomsikiliza kwa miaka yote kwenye game, Juma Nature ni noma wapi? Kuchana, Juma Nature ni noma wapi? Kuimba, Juma Nature ni noma wapi? Au kwenye mashairi? Wewe ndiye mtu pekee ambaye unaweza ukaniambia Juma Nature ni noma sehemu gani? Mambo vipi kama mkubwa?
Kama kawa.
Unyama?
Nipange.
Mimi naitwa Tony 16 kutoka Crown Media. Wewe unaitwa nani?
Dizo 1.
Dizo 1.
Yeah.
Dizo 1 bana, Juma Nature unamjua lakini?
Ah, kitambo sana. Mzee wa Staki Dem.
Si ndio?
Ay, hatari.
Nakubali, nataka uniambie kwanza Juma Nature unamjuaje kabla sijakuuliza swali lililonileta leo Ubungo Riverside.
Ah, huyu naweza kusema rais wa Temeke.
Okay.
Yeah.
Kipi ambacho unadhani ni noma zaidi kutoka Juma Nature?
Mi kwa Nature bana kwenye vina. Ah, pale ndo wananikuna sana. Kuna moja hivi inaitwa Staki Dem. Ile Staki Dem hata mimi nilikuta. Ndio nilikuwa natamia usho nini mimi nikamkataa. Nikamkataa yani.
Kwa nataka uniambie Nature Stakidem kama alikuimbia wewe vile.
Ah, ile kama aliniona yani. Yaani mule mule. Mambo yale yale yananiletea maseke mimi nikapiga chini yani.
Kila mtu anasema Juma Nature noma. Unaelewa? Mimi najua wewe unajua unoma wa Juma Nature ni upi kutokana na masikio na namna ulivyomsikia. Nataka nijue kutoka kwako. Wewe Juma Nature ni noma wapi? Juma Nature noma kwenye kuchana, Juma Nature ni noma akiimba, Juma Nature ni noma mashairi yake, au wewe unadhani Juma Nature ni noma sehemu gani?
Ah, yule jamaa mashairi yake. Mashairi yake fresh kabisa, anajua kupangilia.
Naam. Na nini kinakukosha zaidi kwenye mashairi yake? Akiandika zaidi mashairi ya namna gani?
Mashairi yake. Da. Yaani mashairi yake, yani jinsi anavyopangilia yale maneno yake yani ndio mimi huwa nafurahi.
Jamaa anajua kwa sababu kwanza kitu kikubwa ambacho mmefanya labda pengine nimsikie sikie na anavyozidi kuongeleka kazi zake. Kazi zake kadhaa mwenyewe pia nimezisikia kama ile mshike mshike ndege tunduni ile. Ile kidogo mimi imenivutia sana. Japokuwa sio kipindi changu.
Noma, ukiambiwa unaambiwa ukuta nzio analia na wewe lia. Si ndio?
Lia tu, au sio?
Kama mkubwa. Si nataka tumpe Juma Nature maua yake kutokana na namna alivyoweka mchango wake kwenye muziki wetu wa Bongo Flava. Najua Juma Nature unamjua na umemsikiliza sana.
Juma Nature namjua, namfahamu, nimemsikiliza sana sana sana.
Naam. Kwa hiyo nataka nijue kutoka kwako, kwa namna unavyomjua, kwa jinsi ulivyomsikiliza. Ukiulizwa Juma Nature alikuwa noma zaidi kwenye nini, au Juma Nature bado ni noma kwenye kitu gani? Kwa upande wako utazungumzia nini?
Freestyle ni noma sana, freestyle Juma Nature.
Okay.
Namuelewa sana binafsi akiwa anaimba freestyle, namuelewa sana.
Naam.
Yaani alikuwa anaimba vitu ambavyo tunapambana navyo kama kila siku za wiki ni mikiki mikiki, ambalo ni jambo tunaishi nalo kila siku, Jumatatu mpaka Ijumaa, mpaka leo tunalo.
Yeah. Hadi leo.
Kwa hiyo nafikiri alikuwa anaishi kitu kinachoishi, ndo alichokuwa akiimba.
Nataka nijue kutoka kwako, ukipewa nafasi ya kumpa maua yake Juma Nature kwa mchango wake aliofanya kwenye muziki wetu, ungempa maua yake sehemu gani na kwa nini zaidi?
Juma Nature hana baya kwa kweli kwenye career yake ya mziki. Kiroboto hana baya. Kiroboto ni kipaji ambapo wasanii wengine wanatakiwa waige kwa Kiroboto. Kiroboto hana nyimbo hata moja mbaya.
Kwa upande wako sasa hivi ukipewa nafasi unaambiwa wewe unaamini Juma Nature ni noma kwenye kitu gani zaidi? Juma Nature ni noma kuchana, Juma Nature ni noma kuimba, Juma Nature ni noma kuandika mashairi, au Juma Nature ni noma kwenye kitu gani? Wewe kwa upande wako kutokana na jinsi unavyomjua.
Juma Nature mimi namjua kwenye kuandika mashairi. Ni mtunzi mzuri wa mashairi mazuri ya kuelimisha jamii.
Kwa umo unaona kabisa ni mbaya.
Yaani huko hana mpinzani. Hata kama itatokea hata Ubungo hii apewe hata kamtaa. Mimi nakubali kabisa.
Watemeke watamaende, yani mumpe mtaa Ubungo Temeke wasimpe.
Apewe, apewe, apewe kabisa Juma Nature jamani.
Au sio?
Kama kuna mtu anambisha, anampinga, aje kwenye vyombo vya habari aangalie.
Wow, kwa nataka niulize watu, jamani, Juma Nature apewe mtaa Ubungo, apewe mtaa wa Temeke? Wanaitwa Ubungo nataka apewe mtaa Ubungo, au sio?
Hata mtaa Ubungo apewe kwa sababu yule ni legend.
Yeah man.
Kwa sababu amefanya mambo mengi jamani makubwa. Kwa watu ambao wa zamani kidogo mpaka sasa hivi yani wanaona kazi zake.
Yeah man.
Mpaka leo yupo.
Kwa Juma Nature apewe maua, Crown Media Bongo Flava na apewe Ubungo mtaa wake.
Apewe kabisa.
Nakubali ndugu yangu. Sisi tunapiga story hapa kuhusu Juma Nature. Tunampa maua yake Juma Nature saa Nature unamjua kwanza?
Namjua.
Vizuri?
Yeah.
Nakubali. Ukipewa nafasi hapa ya kumpa maua yake Juma Nature, kumpa hongera zake kutokana na namna ambavyo ameweka mchango wake kwenye game la Bongo Flava, unadhani ungempa maua yake zaidi kwenye kitu gani na kwa sababu gani?
Yeah, ningempa maua kwa sababu ni mtu ambaye ni kwanza mmoja ni wa kitambo, au sio, na kwenye muziki amedumu. Umeona, na ni mtu ambaye yani amehiti. Na kwenye wakati wake alikuwa amehiti sana. So kwa hiyo lazima umpe maua yake bwana, huwezi kumwacha hivi.
Si ndio?
Yeah.
Ikitokea unapewa nafasi ya kumpa Juma Nature maua yake kutokana na mchango alioweka kwenye muziki wetu toka anaanza hadi leo, ungempa maua kwenye kitu gani? Ungempongeza zaidi Juma Nature kwenye kitu gani?
Yaani mimi kwenye hip hop mimi Nature namkubali kuliko wasanii wote ambao wao wa saizi wanaoimba saizi, hakuna kitu chochote ninachokielewa.
Kwa stori zake jinsi unavyozisikia Juma Nature, watu wanasema Juma Nature ni noma zaidi kwenye kuimba au kuchana. Wanamkubali zaidi kwenye kitu gani?
Pia atakuchana, pia anaweza kuchana. Yupo vizuri.
Kwa unamkubali kwenye kitu gani? Kuimba au kuchana?
Kwenye kuchana.
Kwenye kuchana. Nakubali. Sawa. Sasa nataka nikupe nafasi. Ikitokea unapewa nafasi ya kumpa pongezi zake kwenye mziki kutokana na namna alivyochangia mchango wake mkubwa, utampa maua gani? Utampongeza zaidi kwenye nini Juma Nature?
Hata kama nikiwa na hela, mimi nikimpa hata hela kama milioni 50 nikimpa tu. Juma Nature anajua kuchana pia.
Maua ya Bongo Flava.
Nature, nature.